Uwanja wa Afraha mjini Nakuru utazikaribisha timu za Nakuru All Stars na Ulinzi Stars ambazo zitakutana kwa mara ya pili msimu huu. Timu ya Nakuru All Stars iko katika nafasi ya mwisho kwenye jedwali ya ligi kuu na ina matumaini ya kushinda mechi zake zilizosalia ili kuepuka mchujo.
Timu ya Nakuru All Stars ina kibarua kigumu kuhakikisha imesalia kwenye ligi kuu ya taifa. Timu hiyo imesalia ni michuano sita pekee na iko katika nafasi ya mwisho kwenye msimamo wa ligi kuu nchini. Timu ya Nakuru All Stars itajibwaga uwanjani kuchuana na Ulinzi Stars ikiwa na matumaini ya kutoa ushindi wa mechi hiyo maarufu Nakuru Derby.
We've got six matches to go. Those are 18 points. Pata 18 points, shinde hizi game zote, tutakuwa karibu namba karibu saba nane hapo. So niko very sure the players tumeshaki vizuri, morale iko juu.
Timu ya All Stars imekita kambi katika uwanja wa Nakuru Athletics Club ikiwa na nia ya kutoa alama 12 kutoka kwa michuano sita iliyosalia. Timu hiyo inategemea pakubwa umaarufu wa mlinda lango Shaban Othonji, mshambulizi John Soft Dirangu na kiungo wa kati Bernard ambao walipata mwaliko kwa timu ya taifa ya Harambee Stars ambayo ilicheza mechi ya kirafiki dhidi ya Misri.
Yeah, imekuwa very good lesson to my players because wako very young, na nashukuru tena kuna three players wameitwa Harambee Stars and niko sure wataitwa zaidi, na hiyo tumelearn vitu mingi sana kwa sababu unajua national na Premier League ni tofauti.
Na preparation ya hii wiki pia imekuwa poa. Kenye tuna imebaki tu ni kuhope for a win weekend.
Timu ya Nakuru ambayo ilipandishwa ngazi msimu huu imeshinda mechi tatu pekee na kupoteza mechi 14 na kutoka sare kwenye mechi saba. Lynn Wachira, KTN Michezo.